Hashtag kwa hewa.
I hope you good guys. Hashtag kwa hewa right now. Mimi ni Miwis the Santos. Usisahau kudondoshia comment yako katika mitandao ya kijamii Willy Chris on Facebook, lakini pia Instagram natumia Miwis Santos. Usisahau neno hashtag kwa hewa katika comment yako ili niendelee kupata ujumbe. Ila pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Doms TV.
Mimi naitwa Emmanuel Robert Mjimbwa, ni mkazi wa maeneo ya Kisasa, ndo nakaa maeneo yale pale. Mimi ile kiukweli shughuli yoyote itakayokuja mbele yangu as long as ni halali ni ndo shughuli ambayo nitakayoishughulikia. Lakini ile kwa mambo ya kawaida nimesoma pharmacy, kwa huwa saa nyingine ninajishughulisha na masuala ya pharmacy, either hospitali au pharmacy binafsi. Kwenye swala la entertainment bana, yani mimi naweza nikasema ukiachana na Mungu na wazazi na baadhi ya marafiki wa karibu, entertainment ndo kitu kimoja ambacho siwezi kukiacha, yani sababu ni sehemu kubwa sana ya maisha yangu. Ya saa nyingine huwa inanifanya nihisi bila entertainment, yani ningekosa vitu vingi sana. Ya sababu ni kitu ambacho kinakufanya either pale unapokuwa una stress au unahisi mambo hayaendi sawa, ni kitu ambacho kinaweza kikakuweka sawa nini, afu vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo entertainment mimi ni sehemu kubwa sana ya maisha yangu. Yeah, of course kwa upande wa entertainment, yani kitu ambacho naweza nikasema kabisa, yani ni kitu fulani ambacho ni mara nyingi, yani ambapo hata nikipata stress nini, vitu havijaenda sawa, au ninapojihisi nahitaji kuburudika, ninakitumia sana ni music. Yeah, haijalishi either ni upande wa video au inakuwa ni audio peke yake, lakini music ndo kitu fulani ambacho nikikisikiliza mara nyingi najihisi na relax, hata kama nikiwa na intention nini za maisha, kama unavyojua maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo music ndo kitu fulani hivi ambacho huwa napenda sana kukifuatilia. Ya mi mziki ambao ninapenda kabisa ni ule nisikilize mara nyingi ni hip hop. Maana mara nyingi huwa nikiusikiliza nahisi unatanua akili yangu, mawazo nini, unanifanya saa nyingine nifikirie vitu fulani ambavyo kwa hali ya kawaida binadamu huwezi ukafikiria au huwezi ukawaza. Au kuna baadhi ya opportunity unaweza ukawa nazo lakini usizielewe. Lakini unaposikiliza hip hop na vitu kama hivyo, unakuja unagundua fursa nyingi na vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya na vikakusaidia kwenye maisha. Ya, mi hapo naweza nikaweka kwenye pande mbili. Huwa nina wale wasanii ambao nikimsikiliza, yani naweza nikawa na nyimbo zake ziko nyingi kwenye memory card au kwenye playlist yangu. Alafu kuna yule msanii ambaye nakubali harakati zake jinsi anavyozipeleka. Hata kama mziki wake siwezi nikawa nao kwenye memory labda nikasikiliza sana. Umeona? Wasanii ambao naweza nikakaa na nyimbo zake nyingi, kuna msanii kama Ben Pol hivi. Sababu mi kwa Tanzania lakini yeah, msanii kama Ben Pol nini na vitu kama hivyo. Kwa upande wangu wa hip hop naopenda, napenda sana kumsikiliza Fid Q. Yeah. Msanii ambao ninawafuatilia, kuna wasanii, msanii ambaye namfuatilia sana kwa nje kwa sasa hivi, nikimsikiliza ninamuelewa sana ni Kendrick Lamar. Yeah, kuna Kendrick Lamar, kuna J. Cole. Napenda uandishi wao, jinsi wanavyoandika, jinsi wanavyochambua mambo na vitu kama hivyo. Pia aina ya muziki wao wanaofanya ndio muziki ambao mara nyingi kwa sasa ndio unaeleweka. Ninachoweza kuwashauri ni kwamba unajua haya mambo saa nyingine, kwa mfano haya maisha sasa hivi ni magumu. Hayajawahi kuwa marahisi, lakini sasa hivi unaweza ukakuta ugumu labda umeongezeka nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu mara nyingi anafikiria sana kuhusu mambo ya maisha nini na maendeleo na vitu kama hivyo, ambacho sio kitu kibaya. Lakini lazima mtu yeyote ajiwekee muda ambao anaweza akakaa akafuatilia kitu ambacho kinaweza kwa muda fulani hivi kikamfanya asahau baadhi ya mambo fulani hivi. Sawa, sababu unajua haya mambo ukija ukafuatilia ukiwaza sana nini na vitu kama hivyo, unakuta hata ndo mapressure haya nini stress zinaanzia huko huko. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafuatilia vitu kama vile, lazima vinakuwa vinamsaidia.
Shukrani kwa kuwa nasi mpaka tamati. Mimi ni Miwis the Santos, hii ni hashtag kwa hewa. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Doms TV.